Hapo hapo ndo ajali ilikotokea. Huyo mama akafariki, bodaboda yeye akavunjika mguu.
Okay. Kwa hiyo mtu mmoja alifariki hapo hapo.
Ndio amefariki hapo hapo,
Alikuwa na majeraha sehemu gani?
kichwani, kichwani sana sana. Ndio sisi tulimsaidia kumkimbiza hospitali, tukambeba pale, nikaja nikaomba pick up barabarani, nikaona kwa kuna jam, nikamwambia tunaomba tusaidie kumpeleka huyo mtu hospitali tuwaishe uhai wake, na ukageuza tukawaisha hospitali. Sasa sijajua ni kwamba amefia njiani au ni pale pale, ila tumefika hospitalini akakaguliwa, akapimwa, akasemekana huyu mama amefariki.
Sawa, inadaiwa mwanamke alikuwa kama ametoka, sio anaenda kwenye harusi, alikuwa nini
Kama alikuwa amependeza hivi kama vile anaenda kwenye sherehe.
Ndio, alikuwa anaenda kwenye, nadhani ni shughuli, alikuwa anaenda kwenye shughuli.
amerembwa.
Mimi nafanya kazi hapa, ofisi yangu ni hii hapa. Sasa tulipokuwa ndani tukasikia kishindo kikubwa kweli. Tukatoka nje, kutoka nje tukakuta cruiser mbili. Moja inatoka huku kwenda huku, nyingine inatoka huku kuja huku. Yule aliyotoka huku kuja huku, yeye kusababisha ajali. Ila aliyotoka huku alikuwa anakimbia. Nasikia pia wamegonga huko juu. Katika kukimbia sasa ndio alipofika hapa. Kwa kuna bodaboda wako kule ukutani. Kwa hiyo alipofika hapo akawa amegonga wale bodaboda, wakawa wamebana kwenye ukuta. Sasa katika kubana kwenye ukuta, huyu huku wa hii cruiser akawa amezuia. Kwa hiyo kidogo, maana angekuwa pia huyo cruiser huku hayupo, yule na maana angewaua kabisa. Angepita hata juu. Kwa hiyo alikuwa amesimama kwa huku akawa kidogo amesaidia ile ajali, wale wakufa. Kwa watu wamevunjika, wengine hivyo majeruhi. Wanavyosema alishasababisha ajali huko juu, aligonga na hapa alikuwa anakimbia. Walikuwa na wenzake wengi tu kwenye gari. Baada ya kusababisha ajali wenzake wakatoka wakakimbia wakamwacha mwenyewe. Ndio hapo watu wakamzuia. Na wakati sasa alishagonga wale wako chini, anavuta anarudisha cruiser nyuma. Katika kurudisha ile cruiser akawa anavuta tena na wale walikuwa ni pikipiki, anawavuta na ile nanili, maana ameshikilia na ile nanili hapa mbele. Ndio hivyo wengine wakavunjika, dada watu hapo sio ameshafariki. Basi
Hali zao zilikuwaje majeruhi?
mmoja amevunjika mguu kabisa, mwingine alikuwa anapumua kwa mbali sana, huyo dada alikuwa amebebwa, lakini alimuonyesha hospitali. Na huyo mwingine pia ni bodaboda tu hapa kijiweni, na yeye amevunjika na ampeleka hospitali. Hivyo hao wengine kidogo walikuwa wana uwezo wa kutembea, hawajaumia sana. Ila wawili tu ndio hali zao ni mbaya sana.
Walikuwa hawajitambui.
Huyo mmoja alikuwa hajitambui kabisa, huyo dada alikuwa hajitambui kabisa, hata kwa kwake ni kwa shida sana. Ila huyo mwanaume anajitambua, ila amevunjika. Ila yeye anaongea, anajitambua.
Hali ipoje kwenye barabara hii?
Hali kwenye barabara kwa sasa hivi sio nzuri, barabara ilivyotengenezwa ikasawazishwa. Kiukweli watu wanakimbiza sana magari na pikipiki, hata watoto wanafunzi barabarani sasa hivi. Ni kumuomba tu Mungu. Kwanza barabara imesawazishwa. Na vile hatuna mabamsi tena. Yaani mtu ni akipita amepita. Ila wale sio kwamba walikuwa wanakimbia baada ya kugonga. Maana hata aliyogongwa huko amefika hapa. Amefukuzia gari amefika mpaka hapa. Akakuta na wenzake waliogonga na amesababisha tena ajali nyingine, ndio hivyo. Na yeye alikuwa hapa hapa eneo la tukio.
Kwa ajali ilivyotokea ni kwamba ni huyo mtu alikuwa ameshagonga watu wawili huko juu. Sasa alikuwa anakimbia ili awakwepe. Sasa alivyokuwa anakimbia awakwepe, ndo akakutana na kuna cruiser ilikuwa imesimama hapa na watu walikuwa wanapita. Sasa yeye ndo akawavaa, alikuwa ni mama pamoja na ule jamaa wa pikipiki. Jamaa wa pikipiki amevunjika sana mguu. Mama yenyewe alikuwa anapumua kwa shida, sasa sijajua. Lakini huyo jamaa alikuwa ameshagonga watu kule juu, ni jamaa wa garage. Amegonga watu kwa juu, kwa hiyo ile kukimbia ndo akakutana na huyo mama na hizo pikipiki hapa hivi ili kukimbia. Sasa ndo akakutana nao ndo akawagonga, akawabananisha wote hapo hivi maeneo hayo. Ndo baada ya kama nusu saa hivi ndo mapolisi wakaja, ndo wakamalizia hapo kuchukua nani details.
Hizo pikipiki zilizogongwa zilikuwa zinatembea zimesimama?
Zilikuwa zinatembea, zilikuwa kama 4 hivi. 2 ndo zikafanikiwa kutoka, zingine zikabananishwa hapo kwa sababu huyo jamaa alikuwa speed kinoma. Isingekuwa ni hii cruiser iliyokuwa imesimama hapa, ingekuwa yani wale wote wangeshasoga soga hapo chini. Kwa sababu yani nilikopo huyo jamaa anakimbia kuepukana na huyo msala aliyogonga kule juu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kati ya waliogongwa kuna mwenye hatari labda wa kufariki?
Na nadhani ni mama. Yule mama yule. Sidhani kama, sina uhakika, lakini alikuwa anapumua kwa shida sana. Na huyu mzee amevunjika mguu.
Wakati ajali inatokea, mimi nilikuwa nimetokea juu na shuka chini kwenda duka la dawa kuchukua dawa ya mke wangu. Wakati niko naenda huko, Ndio ghafla nasikia gari nakuja kwa nguvu nyuma. Ile nageuka, wakati nageuka ndio naona cruiser imeshanipita, lakini imeshanipita, imegonga watu wengine walioko mbele yangu. Wakati napita sasa, baadaye ikawa imenigonga mkono. Baada ya kunigonga ikaangusha simu yangu chini. Baada ya simu kuanguka chini, baadaye sasa ndio jamaa walikuwa watu wako chini hapo, wengine wamegonga kana rudi nyuma, angalau watu wengine watoke. Wakati baadaye anarudi nyuma, kulikuwa na gari nyingine cruiser ilikuwa imekuja, kwa imevaana sasa. Kwa hiyo ikawa inashindwa kurudi nyuma. Kulikuwa na watu wengine chini walikuwa wanaumia. Kwa hiyo baada ya hapo aliporudishwa nyuma kwa nguvu sana, huyu jamaa alikuwepo pale akawa amerudi pale na yeye ndiye akapata nafasi akatoka. Ndio watu wengine wakawa wamechukuliwa pale, wengine wakakimbizwa hospitalini, mama mwingine alikuwa hajitambui, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa analalamika amevunjika mguu, kulikuwa na kijana mwingine kwenye pikipiki pale alikuwa amelala hajitambui pale. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni ajali, siwezi kuelezea zaidi sana.
Dereva alikuwa ni mtu namna gani?
Alikuwa anaonekana kama ni fundi makenika hivi. Alafu alikuwa speed sana. Yeah.
Alikuwa amelewa labda?
Inawezekana pia amelewa, kwa sababu kwa dereva wa kawaida huwezi kuendesha gari kwa style ile, hasa ukizingatia eneo ambalo tupo, huwezi endesha gari kwa style hiyo. Yeah. Watu ambao waliumia haraka haraka, kulikuwa na kijana mmoja, mama mwingine. Ule mama alichukuliwa hajitambui, kijana mwingine wa kiume alichukuliwa hajitambui, lakini kuna kijana alikuwa analalamika pia amevunjika mguu. Kwa kama watu watatu wanne waliumia. Yeah, mimi sikupata maumivu makubwa kiasi hicho. Mpaka sasa hivi hakuna ambaye anaweza kusema amefariki. Kwa maana mpaka hospitali ndio anaweza kudhibitisha kitu kama hicho. Yeah. Wawili alikuwa alizaa kuwa mbaya. Alikuwa mbaya, yes, kwa sababu walichukuliwa unconscious, alikuwa hajitambui. Mmoja anaweza kuzungumza kwa sababu mmoja alikuwa kama alivunjika mguu, alikuwa analalamika mguu na alikuwa kama amevunjika mguu. Kichwani yule alikuwa ameumia, alikuwa kwa sababu kwa ameshikilia pikipiki juu, akawa analia mguu mguu. Ndicho alikuwa anasikia maumivu hayo. Yes. Wale wawili ndio hali yao ilikuwa mbaya, hawawezi kujitambua. Yes. Siwezi kueleza chochote labda mpaka hospitalini.